Yesu alipojitoa msalabani alijifanya sadaka ya kudumu
When Jesus gave himself at the cross, he made himself a permanent sacrifice
ambayo wachawi na waganga hawana wanapotaka kuasesi ulimwengu wa roho.
that wizards not have when they want to access the body.
Lakini kanisa wanayo sadaka ya kudumu ambayo ni damu ya Yesu Kristo.
But we have the permanent sacrifice, the blood of Jesus.
Na ndio maana kuna watu hawezi kufanyia dawa, ni mpaka wanakuambia lete mbuzi, lete kondoo, lete kuku, lete nini. Unapowapelekea ndio wanapata access ya ulimwengu wa roho.
So when you give them God,
Lakini wewe kama kanisa unayo access ya ulimwengu wa roho kwa free blood of Jesus.
amen, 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 sacrifice, and by his blood, we have access in the spiritual realm.
Na sasa kwa damu yake tuna access ya ulimwengu wa roho. Na kwa damu yake tunaweza kushinda falme, tunashinda mapepo, tunashinda majini.
By his blood, we can overcome kingdoms, principalities, demons.
Ni kweli ni binti mdogo, lakini unaweza kusimamisha mizimu ya kwenu.
Through your small. Oh, amen.
Ni kweli ni kijana mdogo, lakini unaweza kutembea na mamlaka isiyo ya kawaida katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen. Amen.
Hii sio habari ya umri ulionao, sio habari ya kabila uliotoka, sio habari ya age ulionayo.
Not about your age. Not about the clan. Not about your age.
Ulimwengu wa roho hauna umri.
The spiritual realm has no distance.
Ulimwengu wa roho hauna umbali. Ulimwengu wa roho hauna tajiri, hauna maskini.
Has got no rich or poor.
Ulimwengu wa roho hauna msomi na asiyesoma.
No academician.
Ulimwengu wa roho ni wa yeyote atakayeutambua, yeyote atakayeujua anapambana.
Amen.
Katu abadan, usije ukaamini ya kwamba shetani ana nguvu kukushinda.
All the time. Never, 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 never ever believe that Satan is powerful.
Now it is a question of the mindset. Wewe umeokoka unaamini shetani ana nguvu, umeokoka ya nini sasa?
If you are born again, you believe Satan is powerful, what's going to happen?
Ana nguvu kwa watu ambao ni vuguvugu.
Satan is powerful weak.
Lakini kama kweli umeamua kuokoka, umeweka bangi pembeni, umeweka uzinzi pembeni, umeweka tamaa pembeni, umeweka michepuko pembeni, umeweka kila kitu pembeni, maisha yako ni mifungo, maisha yako ni maombi.
But if you are truly born again, you put aside, you put this aside. Amen. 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 Amen.
Nataka nikwambie wewe ni mfalme na kuhani katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen. Amen.
Unajua wale ndugu zetu waliosimama wakasema ukiokoka kila kitu kimeisha, ni watu waliokuwa sahihi, lakini walikuwa sahihi katika kiwango cha kumtambua Yesu in deep na ile nguvu aliyoifanya msalabani.
You know, those people stood and said, when you're born again, everything is finished. The people were correct. They were correct in knowing Jesus Christ in details.
Tatizo ni kwamba wamewarithisha watoto ambao hawana maarifa juu ya statement iliyosemwa.
The people, the children,
Sio walokole wa sasa hivi, watu wanaokoka kwa sababu wanataka ndoa, wanaoa kwa sababu wanataka nyumba.
you are born again because you want to get married. You want house.
Wazee wa zamani walikuwa waokoki kwa sababu ya ndoa, sio kwa sababu ya nyumba.
All the people never born again because of house.
Ni watu ambao mioyo yao iliguswa na Mungu, wakajitoa kwa machozi.
Amen. Amen.
Walipookoka kweli, hata laana zikanyamaza.
Amen. Amen.
Walipookoka kweli, hata vifungo vikanyamaza.
Amen.
Sasa leo hii kwa sababu wewe ulichookokea ni ndoa,
Today, because you are born again because of a marriage, your heart never encountered Jesus.
wala moyo wako hujakutana na Yesu, hujui hata kwamba ni kweli. Je, hujui nguvu iliyo katika wokovu?
You don't know the power in salvation.
Utaendelea kubinuka mapepo mpaka ukome, lakini mpaka siku useme hapana, I surrender my life to Jesus, I give it all to him.
You will continue having demons all the time until the day you say no. Naachia maisha yangu kwa Yesu. Natoa yote kwa Yesu.
Hiyo ndio siku laana itanyamaza, hiyo ndio siku mizimu itanyamaza, hiyo ndio siku mapepo yatakuacha.
Amen. Amen. Amen.
Sio leo hii tunawashauri, tunawatia moyo, jamani, okoka utaolewa.
Today we're encouraging you, be born again, you'll get a husband.
Haleluya, okoka utaenda Ulaya.
Hallelujah. Be born, you go abroad.
Kwa hiyo unainua mikono namna hii, umuoni Yesu, unaona Ulaya.
Raise your hand, you raise your hand, you don't see Jesus, you see abroad.
Wazee wa zamani, unajua waliowarithisha watoto wao kwamba ukiokoka kila kitu kimeisha.
You know,
Ile ni idea ya kweli kabisa.
people of old taught their children.
Lakini mbaya ni kwamba wamewarithisha watoto wasio na maarifa. Wale wazee walikuwa wameingia deep, they were deep in Christ.
The people of old were deep in Christ.
Walijua uwezo wa wokovu.
They knew the power of salvation.
Nguvu ya wokovu ni nini?
The power of salvation.
Waliposikia injili ya kweli, waliendea kwa machozi, wakalia, wakatubu kweli kweli.
When they heard true gospel, they went in trembling and repenting.
Tangu hapo na Mungu akawashukia wengine, akawafanya manabii wakubwa, akawafanya waalimu wakubwa. Kwa nini? Kwa sababu walipookoka walidhamiria toka ndani ya mioyo.
Because when they were born again, they intended from their heart.
Kuna mahali inafika kama mwanadamu unasema sasa, kwa machozi na makamasi, I choose Jesus.
There is a place
Father, I don't want money, I need you.
you must come to a point to say, Sitaki fedha, sitaki fedha, I need you.
Sitaki fedha na kutaka wewe. Sitaki majumba na kutaka wewe.
Don't need this, I need you.
Sitaki utajiri na kutaka wewe. Hawataki hao watu, ndivyo wanavyovitaka. Utavitafuta mpaka ushangae. Wewe ingia kwenye wokovu. Fedha, dhahabu, majumba na magari ni mali yangu.
You get in salvation because John says, silver and gold are mine.
Until you reach a level say, I don't need money, I need you.
Mpaka ufike sehemu useme sitaki pesa na kutaka wewe.
Unapookoka maana yake unafanywa mrithi.
When you are born again,
Ndugu zangu, ni kweli watu wa zamani walipokuwa wanaokoka vifungo vinakatika kuanzia siku hiyo completely.
true, the people of old, when they were born again, the bonds were broken right away.
Wanaanza kumsikia Mungu.
They start to hear from God.
Lakini kizazi cha sasa hivi hamna.
But the modern generation, no thank you.
Watu wana sababu nyingi sana za kuokoka.
People have a lot of reasons to become born again.
Nyingi sana.
A lot of reasons.
Mwingine mchumba ameokoka, kwa kuliko na mimi nimkose mchumba, naokoka na mimi tumalize kazi haraka.
Some, they want a fiancé, is born again. So in order, let me miss my fiancé, I get born again.
Huyu jamaa anaokoka anakuja kuwa hadi mzee wa kanisa.
This one born again because they have a plan to become the elder.
Lakini kilichomuokoa ni nani? Mchumba. Hakuna hata siku moja ambaye roho yake imemgusa kwamba I need Jesus and not man.
There is no day that has been touched.
Uwe na uhakika atakuwa ndani ya kanisa lakini ana vifungo.
Namtaka Yesu. That's why in the church, tuna all these
Atakuwa ndani ya kanisa lakini ana vifungo.
will be in the church but with the bonds.
Kwa nini?
Why?
Mungu anapomtazama namna hii anaona bado hajanichagua mimi.
When God look at him, he sees not yet. Not yet. Not but God.
Na hii haimaanishi kwamba shetani hatakufuatilia.
Does not mean that Satan will not really fight you.
Petro alikuwa na wa Mungu kabisa, lakini alivaliwa na shetani.
Peter was with God, but
Ndio maana nawaambia inafika mahali ambapo kama kuna kitu kitakuvaa, cha kwanza unatakiwa kufanya kabla ya kufunguliwa, it is to repent.
it comes to a point, before you do anything else, you have to repent.
Sio kama kuna watu wananielewa kitu nasema hapa. Yaani kuna mahali inafika ukiona shetani amekuingiza kwenye kifungo fulani, kabla ya kusema mtumishi nifungue, unamuuliza Mungu, nimeachia mlango wapi? Kwa sababu kiuhalisia haiwezekani mwili wangu ukachangamanwa na mapepo.
When you find yourself in bondage,
Haiwezekani kinywa hicho hicho kinanena kwa lugha dakika moja, dakika mbili kinaanza mimi bibi yake. Mapepo hayataacha kuacha kupiga kelele kanisani.
the demons will not stop.
Lakini naomba usiwe ni wewe kila siku miaka 2000 you are only demonic, you are only demonic, not you.
Don't be possessed.
Wewe unapokuja ndani ya kanisa tunakuimarisha na wewe uende mtaani ukawasaidie wengine. Mwambie jirani yako inakuingia hiki.
Do you get it?
Mkere.
Ask your neighbor.
Mwambie unaelewa kinachosemeka.
Do you get it? Do you understand what is told?
Sema amina.
Say amen.
Sasa watu, Mungu amekuweka hapa yamkini miaka 5, anakutarajia ukue, anakutarajia uongezeke, anakutarajia nini?
So God
Wewe ni wa vifungo tu, ni wa vifungo tu, na unaamini una vifungo tu, unatembea una vifungo tu.
has taken you, expect you to change.
Lini utatembea huru?
But 5 years you still walk with bonds. When will you walk free?
Yesu akawaambia nendeni kwa mataifa huko nje.
Jesus told them, go out the Gentiles.
Sisi tukikutoa mapepo hapa wakati mwingine tunatakiwa tukimaliza tukuongoze sala ya toba.
Sometimes when we cast out demons from you, we have to lead you the prayer of repentance.
Umeanguka wapi?
Where did you fall?
Sasa kuanguka sio uzinzi peke yake.
No, falling is not only about adultery, laziness,
Uzembe uzembe, kutokusikia Mungu anakuelekeza nini.
not hearing what God is instructing you.
Mapepo kumuingia mtu ni kazi rahisi sana.
Demon entering someone is very simple.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Pepo kukuingia ni kazi rahisi sana.
For demon to enter you is very simple.
Nani anataka kutembea kwa ushindi katika jina la Yesu?
Who want to walk in victory in the name of Jesus?
Usingoje kutembea kesho, anza kutembea tangu leo katika jina la Yesu.
Begin to walk from now.
Amini ya kwamba katika ulimwengu wa roho una sadaka ya kudumu na una ushindi wa kudumu.
Believe that in the spiritual realm you have a permanent sacrifice and a permanent victory.